إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب.
Kwa hakika kabisa sadaka zaka ni za mafakiri na maskini na watumishi.
وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na mnaowazoesha nyoyo zao, na katika kukomboa watumwa na wenye madeni, na katika njia ya Allah na msafiri. Huu ni wajibu uliofaradhishwa na Allah, na Allah ni mwenye kujua, mwenye hikma sana.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
Na miongoni mwao hao wanafiki wapo wanaomuudhi nabii na kusema yeye huyu ni sikio tu, anamsikiliza kila mtu na kumsadiki. Sema yeye ni sikio la kheri kwenu, anasikiliza kheri tu, si shari. Anamwamini Allah na ana imani na waumini wanaompa habari, na yeye ni rehma kwa wale wanaoamini miongoni mwenu.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Na wale wanaomuudhi mtume wa Allah kwa maneno na vitendo watapata adhabu iumizayo mno.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Wanafiki wanakuapieni kwa Allah ili wakuridhisheni, na ilhali Allah na mtume wake ndio wenye haki zaidi wawaridhishe ikiwa wao ni waumini wa kweli.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Je, hawajui ya kwamba unayemfanyia uadui Allah na mtume wake basi huyo atapata moto wa Jahannam adumu humo? Hiyo ndiyo hasa hizaya kubwa kabisa.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Wanafiki wanaogopa kuteremshiwa sura itakayowafichulia yaliyomo katika nyoyo zao. Sema uambie na kwa kuwaonya kwamba fanyeni mzaha, hakika Allah atayaridhisha hayo mnayoyaogopa yasijulikane.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Na kwa yakini kabisa ukiwauliza wanafiki kuhusu unafiki na dhihaka zao, watasema sisi tulikuwa tukipiga porojo na kucheza tu. Sema, je, mlikuwa mkimfanyia maskhara Allah na aya zake, Qur'ani na mtume wake?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Enyi wanafiki, msitoe udhuru, hakika mmekwisha kufuru baada ya kuamini kwenu. Ikiwa tutalisamehe kundi katika nyinyi, tunaliadhibu kundi jingine kwa sababu walikuwa wakosefu.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض.
Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wote ni hali moja, wanafanana katika unafiki na kutoamini.
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Wanaamrisha maovu na wanakataza mema na wanakunja mikono yao kwa kukataa kutoa katika njia za kheri. Wamemsahau Allah, basi naye amejifanya amewasahau, amewaacha na unafiki wao. Hakika wanafiki ndio waovu hasa.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah amewaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri moto wa Jahannam, wakidumu humo milele. Hilo ndilo linalowatosha, na Allah amewalaani na watapata adhabu ya kudumu.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا
Enyi wanafiki, vitendo vyenu vya dhihaka ni kama vya wale wanafiki waliokuwepo kabla yenu. Walikuwa na nguvu mno na mali na watoto zaidi kuliko nyinyi.
فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
Basi walistarehe na fungu lao, na nyinyi mstarehe na fungu lenu, kama waliokuwepo kabla yenu walivyostarehe na fungu lao. Na nyinyi mmezama katika maovu kama wao walivyozama.
أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika katika dunia na akhera, na hao ndio waliokula hasara hasa.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات.
Je, hazikuwafikia habari za wale waliokuwepo kabla yao, kaumu ya Nuhu na Adi na Thamudu na kaumu ya Ibrahim na watu wa Madiana na miji iliyopinduliwa chini juu, juu chini?
أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Mitume hao waliwafikia kwa hoja zilizo wazi na waliwapinga. Basi Allah hakuwa mwenye kuwadhulumu, lakini walikuwa wakijidhulumu wao wenyewe.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة.
Na waumini wanaume na waumini wanawake ni marafiki wa kusaidiana na kuungana mkono katika kheri wao kwa wao. Wanaamrisha mema na wanakataza maovu na wanasimamisha sala.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Na wanatoa zaka na wanamtii Allah na mtume wake. Hao Allah atawashushia rehma. Hakika Allah ni mwenye nguvu mno, mwenye hikma sana.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
Allah amewaahidi waumini wanaume na waumini wanawake pepo zipitazo mito mbele yake, watadumu humo milele.
ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Na pia amewaahidi makazi mazuri katika pepo za kudumu. Na radhi za Allah ndiyo jambo kubwa zaidi. Huko ndiyo hasa kufuzu kukubwa.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ewe Nabii, pambana na makafiri na wanafiki kwa mbinu za aina zote, na uwe mkali kwao, na makazi yao ni Jahannam, na huo ni mwisho mbaya sana.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Wanafiki wanaapa kwa jina la Allah kuwa hawakusema hayo maneno yaliyokufikia, na kwa hakika kabisa walisema neno la ukafiri na wamekufuru baada ya kusilimu kwao, na walikusudia kufanya ambayo hakuyapata ya kutaka kumuua mtume na kuwafukuza Waislamu.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Na hawakuchukia ila tu kwa sababu Allah na mtume wake wamewatajirisha Waislamu kwa kuwapa neema mbalimbali kutokana na fadhila zake. Basi wapo watatubu itakuwa kheri kwao, na wakikengeuka Allah atawaadhibu adhabu inayoumiza mno hapa duniani na kesho akhera.
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Na hawana katika ardhi yoyote wa kuwalinda wala wa kuwanusuru.